Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na Hajira, na Hajira ni mmoja kati ya watu ambao walikuwepo na marehemu Charming Charles kuanzia asubuhi mpaka mauti unamkuta, na Hajira hapa atatuelezea hiyo siku ilikuwaje, lakini pia atatuelezea amemfahamu vipi Charming Charles, ukaribu wake yeye na Charming mpaka hapa siku hii ya leo tunaenda kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Hajira, habari yako?
Salama, habari?
Salama, pole na msiba.
Asante, shopo.
Okay, tukimzungumzia Charming Charles, umemfahamu vipi kwa upande wako, lakini pia tunatamani kufahamu umemjua kupitia nini?
Charming Charles ni rafiki yangu wa karibu sana sana sana, nimemjua kupitia sanaa. Baada ya hapo tukawa marafiki na baada ya hapo tukawa ni ndugu ambao akiwa na shida lazima nione, nikiwa na shida lazima nimuone. Yeye ni kama mtetezi wangu kwenye kila kitu na mimi ni mtetezi wake kwenye kila kitu. Kwenye shida zake hawezi kumface mtu mwingine yoyote, ni lazima ni face mimi kwanza. Yani ndo ipo hivyo. Kwa hiyo amekuwa kama close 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 friend sana kwa.
Unapozungumzia kwenye shida zake hawezi kumface mtu yoyote mpaka akuface wewe. Tuanzie hapo kabla hatujamzungumzia marehemu kiundani. Alishawahi kukuface akakwambia ana tatizo lolote, labda ana shida anahitaji kusaidiwa, labda shida ya kisaikolojia, ama kuna matatizo na changamoto ambazo anazipitia, anahitaji msaada wa mawazo?
Hapana, Charming hakuwahi kuniambia kama ana shida labda yoyote kwenye mwili, labda maradhi au kitu chochote. Actually, kwa sababu sisi wote ni vijana tunapambana, ni kuna zile changamoto labda za kikazi na mengineo. Hayo ndio huwa tunaongea na kushirikiana sana, maendeleo, mafanikio, namna gani tufanye, Hajira tufanye hivi. Mimi bwana na changamoto hii, najua wewe unaweza kunitatulia, nisaidie kuitatua. Kama naweza kumtatulia, tunatatua. Kama siwezi naambia subiri, lakini nitakupambania. Yes, ni hivyo.
Mara kwanza kukutana na Charming Charles ilikuwa wapi?
Charming Charles mara kwanza tunakutana naye tulikuwa tuna shoot nyimbo ya rafiki yetu mmoja anaitwa Hayden Boy. Tulikuwa tuna shoot nyimbo hiyo, ilikuwa ya mwezi wa Ramadhani, ndipo siku ya kwanza tumeonana na Charming Charles.
Okay.
Yes.
Na hiyo siku ilikuwaje kwa upande wako na kwake pia?
Kiukweli mimi nilifurahi kumfahamu na yeye pia alifurahi kunifahamu kwa sababu ni ilikuwa siku ya mimi na yeye kujuana kiundani, ndipo tukabond hivyo mpaka leo ametutoka.
Okay, sawa. Mmefanya kazi kadhaa naweza nikasema na Charming, na kipindi ambacho mnafanya kazi alikuwa akionekana mtu wa aina gani, ama alikuwa mtu wa aina gani kwa upande wa ofisi kule alipokuwa anafanya kazi?
Charming bwana ni kama jina lake, ni mcheshi, ni ana nidhamu. Yani kama mimi binafsi nilikuwa ninamuagiza sehemu yoyote anaenda. Yani alikuwa ni mtu, yani kiukweli alikuwa ni mtu msikivu, ana adabu, ana heshima, matani hapo kawaida, kugombana kupo kwa kawaida, si mtu wa kuweka kitu rohoni. Yani kama jina lake lilivyo linavyomuelezea.
Okay, pengine mtazamaji anatamani kufahamu ile siku ambayo umauti Charming umemkuta ilikuwaje? Usilie, jikaze. Ile siku ilikuwaje? Kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi na Steve na pia umefanya naye kazi Charming kwa muda mrefu, na ile siku mpaka umauti unamkuta, naweza nikasema mlikuwa pamoja. Mtu anatamani kufahamu ilikuwaje?
Hiyo siku tumefanya kazi, tulikuwa location, tumeshuti kama kawaida, hapakuwa na mabadiliko yoyote, labda useme labda Charming anaumwa, anajisikia vibaya, hapana. Alikuwa yani ni siku kama za kawaida, tunacheka, tunatumana, tunatukanana kimasiara. Siku ilienda hivyo. Muda wa kuondoka tukaita bajaji kwa sababu mimi na Charming na wengineo tunakaa airport. Kwa hiyo tukapanda bajaji, mimi nimekaa hapa, yeye akakaa pembeni yangu, masiara barabarani tunaoneshana vitu, yani hivyo. Hakuwa anaumwa kichwa chochote kile, kiukweli hakuwa na mabadiliko yoyote yale. Tumeshuka airport pale, tukatembea kwa miguu, pana mwendo kidogo kutoka airport mpaka sisi tunapokaa, tumetembea tu vizuri mpaka kufika nyumbani. Mimi kwangu panaanza then kwake panafata, lakini hapana umbali sana. Nikafika, nikashuka, tukaagana tu vizuri.
Akaenda kwake. Kwenda kwake napigiwa simu, Hajira, njoo huku, mimi simuelewi Charming, njoeni bwana. Kuna nini mbona ghafla, acheni masiara. Bwana njoeni. Sisi ndo kiukweli kuamini ilikuwa ngumu kwamba yani kweli mimi nikatoka pale, lakini wakaniambia hatupo nyumbani, tayari tuko Amana. Kwa
Ni nani ambaye alikupigia simu?
alinipigia Elisam pamoja na Kalisi, ndo watu ambao wanakaa naye karibu. Na Kalisi ndo watu ambao nakaa nao karibu. Kwa hiyo alitupigia, mimi kiukweli ninaenda nikachelewa, ikabidi wamwahishe hospitali, wakasema sisi tunatangulia Amana. Kwa kuwa wao walichukua gari, mimi nimechukua pikipiki, mimi nilitangulia kufika. Nafika pale nimekaa kidogo, ndipo wao wanaingia na gari. Kwa hiyo wameingia na gari, walikuwa wamembeba hivi mkononi Charming. Na mwangalia ni yule mtu ambaye hajiwezi kabisa, lakini hafanyi chochote, yani yupo yupo tu. Ndipo kumpeleka hospitali. Appearance yake inaonyesha kabisa huyu mtu kafariki, lakini kuamini ni ngumu kwa sababu hakuwa anaumwa, hakuwa na, yani alikuwa hivyo. Kwa hiyo sisi tumemfikisha hospitali, tukasema huyu mtu dokta, tunamleta mgonjwa wetu amezimia. Ndipo tukakaa, ilikuwa ni mida ya saa 4 usiku. Ndipo tukakaa tunasubiria majibu. Na rafiki yetu huyu anaitwa Abdul ndo alikuwepo ndani anashughulikia hayo mambo, ndo akatuletea jibu nje na kutuambia Charming hatunaye tena, amefariki.
Na wakati mpo hospitali mliambiwa amefariki labda kwa tatizo gani ama alikuwa na shida gani labda?
Hana tatizo lolote. Kiukweli hana tatizo lolote, na hata sisi tukimwangalia hakuwa na tatizo lolote. Kwa sababu kile kitendo cha kupanda bajaji, kushuka, kutembea, kuna mwendo kidogo kutoka airport na kwetu, lakini hakulalamika chochote, hakusema naumwa kichwa Hajira, naumwa miguu au nimechoka, sijisikii vizuri. Kiukweli hicho kitu hakuwa nacho.
Neno moja kwa wafiwa, lakini pia kwa wale watu ambao wanamfahamu Charming Charles.
Kwa kweli kikubwa naweza nikasema tuko pamoja nao, tutapeana ushirikiano pale utakapohitajika ushirikiano wetu. Tupo tayari kujitoa kwa lolote ambalo litakaloendelea, na Mungu awape subra katika kipindi hichi kigumu. Najua imewagusa wengi, imewaumiza wengi kutokana na msiba wenyewe ulivyo, lakini Mungu hatupe uvumilivu tu. Kwa kweli ni hali ngumu sana tunapitia.
Ni moment gani ambayo utaendelea kuikumbuka kwa Charming? Ni kipi ambacho kitaendelea kufanya uendelee kumkumbuka Charming ukiwa kazini hata kama au hata ukiwa nyumbani?
Kama nilivyosema, Charming alikuwa mtu wangu wa karibu. Nilikuwa nikiwa kazini anaweza akaja tu akaniambia, Hajira, najua unasikia kiu, hemu leta hela nikakununulie maji. Lakini hapo alikuwa akimaanisha yeye ana kiu, kwamba nimpe hela yeye akanunue maji. Yaani ni mtu alikuwa akinikea kwamba Hajira, bwana unataka nini nikakununulie? Ni kwa sababu anajua ni mimi ni mtu wa kula kula vitu vidogo vidogo, mpaka akanitungia jina, akawa ananiita wewe ubuge ubuge. Kwa hiyo akiniona tutasikia ubuge ubuge, anakagua begi langu, kuna nini? Najua tu huwezi kukosa chochote. Kwa hiyo kikweli ninavyosema mtu wangu wa karibu, namaanisha ni mtu wa karibu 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 sana kuliko inavyofikirika.
Poleni sana na msiba.
Asante.